Huyo unamsema Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anacheza na timu kama kina KMC, kina nani hao. Haja kucheza na Yanga, hajakutana na kina Ibrahim Bacca, hajakutana na kina Dickson Job, hajakutana na kina wale kina hawa kina Yao, hajakutana na kina Boka. Unajua mchezaji mzuri unataka umkutanishe na mchezaji mzuri mwenzie ndio unapata ubora wa nani. Lakini Mpanzu amecheza na timu hizo ambazo ziko huko ambazo viwango vyake sio vikubwa zaidi. Sasa anakutana na watu ambao wenye experience, wenye uzoefu, ungemuona kama angecheza mpira yule.
Mpanzu akutane na nani? Unataka kukutana na kina nani?
Ya kutana na kina Dickson Job ndo acheze mpira aonekane kwamba ndo yeye bora zaidi, lakini sio hivyo kwamba sisi hatuangalii Mpanzu, tunaangalia kwamba Simba Yanga waje uwanjani wacheze. Sasa mtu mechi imeandaliwa, kwa mfano mechi iliyoahirishwa na hiyo ndio inatusumbua Tanzania nzima hapa. Mdahalo umekuwa ni huo, mechi kwa nini haichezwi? Yanga naogopa. Hivi Yanga naogopaje wakati Yanga ndo kapeleka timu uwanjani? Yanga ndo mwenyeji wa yule mechi. Sasa Simba yeye kama alikuja kufanya mazoezi akazuiwa kufanya mazoezi, sio kigezo cha Simba kutokwenda uwanjani. Kwani sio mara ya kwanza katika soka kutokea hivyo vitu.
Maana ngoja. Ndio maana ngoja kabla hujaendelea, ndio maana wanakuja na kusema kwamba hilo swala la kuogopa limeanzia pale getini. Nyinyi mnaogopaje mbuzi na timu kubwa?
Kwani pale na kucheza Yanga na mbuzi au Yanga na Simba na kucheza? Kwa nini unapeleka mbuzi usipeleke mtu? Wewe umesema una Mpanzu, una yule nani wachezaji wao wengine wa Mila Mpanzu, umesema una huyu nani Ateba, Mkwala, sijui kuna wengine wanaitwa mpaka wanaitwa wengine majina mpaka Mabudo, wanaitwa Budo, si vitu gani?
Yara.
Tuletee wale SGR, maana sasa mwisho watuletea TRA, watoto wachezaji ajabu ajabu. Watuletee wale ndio waseme wana timu bora watufunge. Mimi nakwambia kwa Simba hii na Yanga hii, popote tucheze muda wowote, hata saa 8 usiku, Simba atoki, atoki. HATUKI, atoki. Nakwambia mimi Yanga ni bora, quality ya Yanga ni kubwa sana, watu washindwa kuelewa. Tanzania wengi tunapiga bla bla nyingi. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kama Simba siku ile angeleta timu uwanjani na vile bado alikuwa na mapungufu mengine yamejiondoa, maana Simba ina mapungufu. Ukiangalia Simba kwa jicho la ndani kuna mapungufu mengi. Sasa limeongezeka pungufu lingine, golikipa hayupo, Chemaloni hayupo. Sasa niangalizie sasa beki gani ingekaa pale kuweza kukabiliana na kina Aziz Ki, ingeweza kukabiliana na kina nani wale ya Dube, ne Ikangalombo, Pacome. Hiyo ingekuwa ni balaa. Tungeweka historia ambayo ingechukua takriban miaka 15, 16 mpaka 20 kufutika. Kama tano tu unaona mpaka leo watu wanaweseka. Ndio ingekuwa hiyo tukafunga goli 7. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba Yanga ni bora kulikoni Simba, isipokuwa tu hii kwa mfano chama cha mpira, bodi ya ligi ndio wanatuharibia haya, kutuondolea ubora sisi. Sisi Yanga ni timu bora sana, ina quality ya juu sana. Lakini chama cha mpira, bodi ya ligi ndio inapelekea kuone kwamba Yanga labda haina uwezo wa kucheza na Simba. Sio kweli. Yanga ni bora zaidi.
Hivi ni kweli mnamhofia Elia Mpanzu?
Mpanzu ni nani sasa? Yaani Mpanzu ili awe bora lazima apate wabora wenzio wa kumtengeneza awe bora.
Mhofia sana. Akani ana watu pale.
Kama nani sasa? Mfano kama nani? Unapomsema maana timu ya Simba iko hivi.
Teba.
Simba asipocheza Kibu Dennis, Simba asipocheza huyo Mpanzu, timu hamna. Tumeshuhudia.
Yaani Kibu Dennis na Mpanzu wasipocheza tu timu
Ndio roho ya Simba, ndio roho ya Simba. Kibu Dennis na Mpanzu ndio roho yao. Yaani Kibu Dennis aliumia siku ile, umeona wamedema dema. Mpanzu ndo kaingia, bahati mbaya nzuri hajawahi kukutana na watu. Hajawahi kukutana na watu wenye watu ambao wako strong, watu wenye experience, watu wenye uzoefu na mechi za kimataifa, watu wana... Sasa unakuja leo unamleta unasema kwamba Mpanzu Yanga labda anaogopa kuingiza timu kwa sababu ya Mpanzu. Sio kweli. Wale kina Mpanzu wawe 11 waje. Nakwambia mimi.
wawe
Waje 11 pale uwanjani. Si hatuwaogopi. Na sio kitu.
kitu au
Hamna issue. Kwa kifupi Simba bado sana kwa Yanga. Ndio maana umeona amekwepa ile mechi. Simba mara ngapi imezuiwa? Taifa Star juzi tumeona hapa na Morocco. Walicheza mechi kwa mazoezi kule. Mbona hakugoma hakurudi Tanzania? Na Taifa Star ni timu ambayo inasema iko chini ya TFF. Mbona wao kina Karia mbona hajasema kwamba naye tumezuiwa kufanya mazoezi, hatuwezi kucheza mechi? Mbona amecheza mechi? Iweje Simba amezuiwa kufanya mazoezi katika uwanja ambao wameuzoea? Manake Benjamin Mkapa ni uwanja ambao watu wameuzoea. Simba ni uwanja wao wa nyumbani. Washaulogea sana, washaufanyia vitu vya ajabu vingi tu.
gega vitu eh?
Sasa leo umezuiwa kufanya mazoezi kwa siku moja, haiwezi kuondoa ubora wako.
Ile ni uoga umetengenezwa, ile ni picha ambayo imetengenezwa kukwepa ile mechi isichezwe. Ndio tunaelewa hivyo.
Kumbe kuna mipango ilipangwa pangwa pale.
Ndio maana yake. Huwezi kusema naandika barua kwamba sichezi mechi kwa sababu nimezuiwa kufanya mazoezi. Je, wewe ni mara ya kwanza kutoka timu ya Simba imezaliwa, imeanzishwa, kuzuiwa kufanya mazoezi katika michezo yoyote ambayo imegoma kucheza, akagoma kucheza? Sio kweli. Ina maana ni dalili ya uoga, ni kwamba kuona tukiingiza timu yenyewe dhaifu na bado na mapengo amejitokeza, tunaenda kufa. Bora tuiharibu mechi. Wameharibu.
Walichungulia.
Ndio maana yake.
Ile kauli aliyosemaga mchambuzi mmoja wa Mwita Ambokile ya kusema kwamba mpanzu mmoja Pacome 8. Hii kauli kwako hivi kwako imekufikia vipi?
Yaani yule mpanzu mmoja Pacome 8. Sio Pacome 8 mpanzu mmoja.
Mna
Pacome 8 mpanzu mmoja. Aziz Ki 9 mpanzu mmoja. Yaani nakwambia ubora wa Pacome huwezi kufanisha na mtu yeyote Tanzania hii. Kabisa. Ubora wa Pacome huwezi kufanisha na Mtanzania mchezaji mpira yoyote katika Tanzania hii. Ubora wa Aziz Ki huwezi kufanisha na mtu yeyote. Kwanza watu nawazungumzia mimi ni talent. Unajua mpira ni taji, talent. Sasa Aziz Ki talent. Yaani huyu Pacome ni talent. Wachezaji ambao wametoka kwenye akademi mbalimbali. Huyu Mpanzu kakurupuka tu, kampira ukubwani. Asilimia kubwa wachezaji wa Kongo wengi ni mpira ule wa kujifunzia wakiwa ukubwani. Sio kwamba wanapita kwenye akademi. Wachache sana wanapita kwenye akademi hizo.
kurupuka
Sasa huwezi kusema Mpanzu eti anawazidi kina Pacome. Ah, unachekesha dunia nzima bwana.
kunyumbulika hapo na nguvu na spidi.
Speed gani bwana? Mpira speed bwana, mpira akili, maarifa, mnyumbuliko. Hivi Pacome na Mpanzu nani ananyumbulika? Tunamwona Pacome anaweza akachora 3 7 na apiga chenga naenda. Mpanzu kapiga watu 7, 6, 5, 4, lini chenga kapiga. Zaidi ya kwamba achukue atangulize aondoke.
Spidi tukimbizane.
Sasa mpira ukimbizana hivyo, mpira bwana modern football bwana. Sio mpira ukimbizana kimbizana, mpira ni unachukua mahali unaachia, unawekewa kwenye njia unaondoka.
Chukua mmoja afu nifuate nyuma.
Ndio mpira ulivyo. Sio kama mambio mpira wa kizamani huo. Winga Hussein Idi, winga sijui Lunyamila, sijui nani, ndio mpira wa kizamani wa kukimbia kimbia.
Hicho.
Winga mzee mmoja, kuna mzee mmoja marehemu sasa hivi yuko Morogoro kwa alifariki. Marehemu Spencer. Huyo marehemu Spencer alikuwa bonge la mchezaji. Wachezaji kama wale. Sasa wale kizazi kama vile havipo, ndio kina Mpanzu wao wanakimbia kimbia ovyo.
Sema kimbia kimbia ovyo, kauli yako inaonyesha kwamba hamna anachofanya.
Ama mchezaji bwana. Mpanzu sio mchezaji wa kihivyo. Mimi nakwambia, amini usiamini, ipo siku utakuja kukumbuka maneno yangu. Mchezaji wa mambio mbio akipata mpira mambio, mpira wa sasa hivi hauko hivyo. Mpira sasa hivi ni modern. Mna mpira kuachiana tu pa pa. Angalia magoli anafunga Yanga. Ndio modern wanacheza hivi. Kama vile hawachezi, lakini anakupiga 6, anakupiga 5. Lakini wewe mambio mikulosi. Ah, hiyo kizamani, sio sana. Kizamani sana. Mfumo wa kizamani, mfumo wa sasa hivi ni mpira tap kwenye njia. Mpaka golini mnapiga touch kwenye 18 mpaka kwenye 6 kamba. Tunaona magoli kunafunga kina Chama, anafunga Aziz Ki na press tu imo. Unaona mpira ni modern. Lazima uwe na flexibility, lazima iwe kubwa. Naona bwana. Kwa hiyo sasa nikwambie tu kwamba tunaomba tu kwamba haki itendeke, sheria na kanuni zifuatwe. Hawa bodi ya ligi, kwanza bodi ya ligi yenyewe ina matatizo. Ina watu wengi, asilimia kubwa ya wajumbe wote katika bodi ya ligi ni wanachama na wapenzi wa Simba. Wako wengi, tunawajua. Naona bwana, yani wanajulikana. Sasa hebu fikiria kikundi cha watu wa Simba wote wapo kwenye bodi ya ligi. Haki inatendekaje hapa? Na ndio maana unaona kabisa mtu kaandika barua, kaeka barua, kaandika barua, naomba waahirishe mechi na bodi ya ligi imekubali.
Pembeni.
Kiurahisi urahisi. Sasa hiyo bodi ya ligi namna hiyo haifai. Kuna watu wamekosa sifa mle ndani kwenye bodi ya ligi. Mfano ule mzee Mguto hayupo kwenye sifa hiyo, ana timu wa timu gani? Yeye katoka timu gani? Naona alikuwa Coast kwa amemwaga, kakimbilia huko. Huku napo wanamfumbania fumania tu. Basi hamna kitu. Hatuwezi Tanzania hatuwezi kuendelea kama bodi ya ligi haijakuwa na mseto wa ukweli. Na TFF pia wakaacha unafiki. Hata huyo Karia naye mnafiki. Anasema atubeba Yanga, atubeba sisi Yanga vipi? Yanga ibebu, Yanga ina wachezaji wa kucheza Yanga, kuibeba Yanga. Sio yeye aibebe Yanga. Sisi ndio tunambeba yeye, tunapofanya vizuri sisi yeye ndo anaonekana bora katika Afrika hii.
Jibu hapo.
Kwa hiyo sasa yeye bana sitaki kutubabaisha kwamba sisi atubeba vipi? Tena mpaka nitadharau tukacheze sinema zetu. Sisi tukacheze sinema zetu sisi Yanga.
Kauli imekufikia ile.
Ndio maana yake haiwezekani. Sisi tunasema kabisa huyo Karia anatakiwa asimamie mpira kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kama Tanzania tumemwamini kumpa nafasi ile, yeye anatakiwa aongoze watu kwa kufuata kanuni na sheria bila kubagua. Pamoja na kuwa yeye ni mpenzi mwanachama wa Simba, Aache usimba wake, asimame kwenye ukweli. Sisi tunahitaji ukweli bwana. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio mchezo wa kujifungia ndani, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anataka aonyeshe uwezo wake. Ndio maana Yanga inaonyesha uwezo wake, mtu anakula 6, 5. Naona bwana. Lakini sasa kama wewe ukianza kutufumbia fumbia mataki unatuharibia mpira. Tanzania mpira unaharibiwa. Watu wametoa viingilio siku lakini hawajaona mechi. Unasema dabi wewe kuna viashiria vya rushwa, unasema kuna viashiria sijui vya nini vya uvunjifu wa amani. Haya, waliokwenda uwanjani siku ile. Watu wamekwenda uwanjani wamejaa. Kuna mtu alipigwa kibao pale? Hamna. Alafu je, mwenye mamlaka kutoa maneno hayo ni nani? Yeye Karia au bodi ya ligi? Mwenye mamlaka kusema kwamba kuna uvunjifu wa amani, polisi. Mwenye mamlaka kusema kwamba kuna mambo swala ya rushwa, TAKUKURU. Sasa yeye katoa wapi? Tuache ubabaishaji bwana, sisi tunahitaji mpira, tuendelee. Tunaumia sisi wanachama na wapenzi wa Yanga wa mpira wote Tanzania wanaumia. Watu wamefunga safari kutoka Bukoba, wametoka Mwanza, wametoka Iringa, wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kufuata dabi. Unakuja mpaka pale mtu na basi lao wamelikodisha, wamefika pale eti wanaambiwa dabi mechi hamna. Sasa wanarudiji kutoka Bukoba, Mwanza, Iringa wapi? Ile ni onefu, watu wametumia gari gharama zao. Wenzetu Misri, National Ahli wamerudisha. National Ahli wamewalipa wanachama wao, wapenzi wote wamewalipa hela zao za viingilio.
Wow.
Wameona kwamba kweli tumefanya makosa. Kwa nini Tanzania isiwe hivyo? Tuna gani? Ni kwa sababu Tanzania tumezoea kuonewa sisi. Mpira mara umeahirishwa hivi mara ya pili. Siku ile mechi ya Yanga na Simba saa 11 jioni wanakuambia saa 1 usiku. Mtu kakurupuka tu kaamua na mechi saa 1 usiku na saa 1 usiku. Na si kwa sababu ni wanyonge, tunakaa tunaangalia tu. Imepita, tumedhulumiwa basi. Na hii tumedhulumiwa basi, family life. Huo ndio ukweli. Tuache mambo ya bla bla, tufuate sheria na kanuni. TFF, bodi ya ligi, hiyo bodi ya ligi ndio imeoza. Yaani ndio anatupeleka huku tulipokuwepo leo. Ndio iko hivyo ndugu yangu.
Sasa mimi niweke nukta hapo hapo. Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, nashukuru.
Bye.
Haya.